Ndani kabisa zimeletwa kwenu na Chai Bora. Chai Bora, kilele cha ubora.
Haya, mimi tumeambiwa kwanza tuanze kwanza, alianza na mume wake kwanza wa Rose Ndauka.
Na mume.
Tuanze na mume wake.
Habari za wapi?
Mimi niko Mwanza.
Mdogo wako hapa Mambi kutoka Wasafi.
Ah, mambo vipi?
Kwema kabisa, muda mrefu hatujaonana she wangu.
Nishe tu, si unajua harakati mjini zatukaba.
Naelewa uko mwenyewe ama umesafiri na shemeji yangu?
Niambie mkali. Ah, of course yuko Dar. By the way, tuko Mwanza lakini yeye amekuja Dar on time. Mimi niko Mwanza nimebaki na watoto.
Kwa muda gani?
Na nitakuwepo kuwepo.
Kuna hizi tetesi ambazo zinaendelea katika mitandao kuhusiana na ndoa kuingia mdudu, pengine hizi taarifa zikoje shehe wangu?
No, sina cha kuzungumza zaidi kwa sababu unajua mwenzangu ndo ameanza kuposti eh?
Ya,
Sio mimi. Sasa yeye ndo mmemfahamu zaidi kuliko mimi. Yeye kaja kuniintroduce mimi kupitia ndoa. Kwa hiyo nadhani yeye ndio kwenye position nzuri zaidi ya kuweza kuijibia kuliko mimi.
tunamtafuta kwa muda mrefu zaidi sasa hivi hatumpati hewani.
Namba yake nadhani unayotumia simu yake ilisumbua kidogo. Kwa hiyo ukikata hapa nitakupa namba yake sasa ambayo anatumia personally.
Lakini maelewano yapo.
Basi siwezi kusema kwa sababu afu ya Kalimambe, mbona unataka kuniletea mambo ya nani? Unataka kunifukunyua, huo ni ufukunyuku bwana.
Ah bana, nyinyi watu wazito na Watanzania wanatamani kujua zaidi kuhusiana na maisha yenu kama mashabiki.
Wanachokiona kinachoendelea kwenye mitandao nadhani baadaye kitakuwa kina majibu sahihi, lakini sidhani kama niko kwenye position nzuri sana ya kuweza kuliongelea hilo. Yule ni star, ni mtu ambaye ni kioo cha jamii, ni mtu ambaye yupo kwenye macho ya watu kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo mambo yake ya ndani ya ndoa ukianza kuyazungumza, kuyaweka hadharani, au mimi nikawa msemaji tena wa kwake, na kuwa sio kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naomba Ankali Mambe, wewe unafahamu tuna mtoto wa mwaka mmoja na miezi 8 mimi na yeye.
Naam.
Ya, kwa hiyo ni kipindi kirefu kidogo na mimi nimemfahamu muda mrefu sana. Leo kuanza kukaa kuongea kwenye media itakuwa ni kama kujishushia au kumshushia pia hata heshima aliyokuwa nayo. Nadhani yeye yuko kwenye position nzuri zaidi ya kuweza kuiongea.
Basi alau kwa uchache tu tuambie ndoa ipo ama imevunjika?
Ndoa ipo kwa sababu iliunganishwa na Mwenyezi Mungu, na mtu pekee wa kuweza kuivunja ndoa mimi naamini ni Mwenyezi Mungu. Lakini pili, kuna taratibu na sheria ambazo zipo. Nadhani kama kuna lolote baadaye mtakuja kuona, yani step by step, lakini nadhani yeye atakuwa na majibu zaidi, kwa sababu kama alianza kuzungumza basi yuko willing pia kutoa maelezo.
Okay, basi sawa. Tunaiombea heri ndoa hii isivunjike bana. Kabisa kabisa.
Amina, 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 inshallah.
Haya. Huyo ni mume wake Rose Ndauka ambaye inasemekana kwamba wameachana, ila yeye hataki kuitolea ufafanuzi zaidi kwa sababu yeye hajawahi kuandika hivyo, ila Rose Ndauka ndo wa kwanza kuandika
Ndo kaandika hivi.
Na hivi sasa yuko Mwanza.
kuhusiana na hilo.
Yuko Mwanza.
Yeye yuko Mwanza, Rose yuko Dar.
Rose yupo Dar.
Yuko Mwanza kwa sababu yule bwana kwa mujibu wa Rose ni engineer, anatengeza marejeta.
Okay.
Kumbe ana kipato chake tu mwenyewe.
Kwa hiyo ana kipato chake kubwa, kwa hiyo amefungua ofisi
Yuko vizuri.
Okay.
nyingine kule Mwanza.
Haya, kwa hiyo bwana yuko Mwanza, Rose Ndauka yuko Dar es Salaam hapa.
Yupo Dar es Salaam. Sasa hatari tu.
Kwa Mama Dida pale.
Haya.